Kampeni kabla ya wakati zimepigwa marufuku kwa wanasiasa Bagamoyo na mwenyekiti wa CCM wilaya Abdul Sharif Zahoro, na kusema kila mwanachama ana haki ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuchukua fomu za kuwania nafasi mbalimbali wakati ukifika. Kauli hiyo ameisema leo katika maadhimisho ya wiki ya UWT wilaya ya Bagamoyo.
Mwache aombe tu, mwache aombe. Lakini tu kosa ambalo mnalifanya, mnafanya kampeni kabla ya wakati, ile ndio kosa. Leo 23 tayari ni kwenda 25, si sawa, muda bado. Ila mtu kutia nia, nia sikatazwi, lakini kwenye chama kama tuko mtu tunamuona ana uwezo na ana kwa watu kwenye jamii anakubalika, tumshawishi. Hakatazi kumshawishi. Sisi tunataka viongozi safi wenye kufanya kazi ya chama chetu. Mkimwona yuko mtu kule ana uwezo wa kukimbiza kwenye uongozi, mshawishini tu bwana, wewe unafaa njoo kwenye chama. Sio haramu. Haramu ni kampeni kufanya. CCM oye! CCM oye! Najua mazungumzo haya kuna wengine watajumuisha, sina maana hiyo. Lengo langu kwamba kila mwanachama ana haki ndani ya Chama cha Mapinduzi, muda ukifika. Lakini ndugu zanguni, kumekuwa pia na maneno mengi wakati ya ziara yetu sisi kama zio mbio za bendera. Ukienda ukimsifia mbunge wengine hawataki. Lazima tuseme mtu akifanya mazuri lazima tumsifie kwa mazuri yake, au sio? Watu wanakasirika, kwa hiyo tunampiga mbunge? Hapana, ndio anafanya mazuri. Tumesema hawa wanatosha. Hatuna maana nyingine, na hatuna maana kama kutosha wao usifanye peka kampeni, usichukue fomu. Ikifika muda jipime kama una uwezo. Jipime tu kama una uwezo. Kama namweza Ridhiwani Kikwete kule Chalinze, jipime kachukue fomu. Kama unamweza Mrahami Mkenge hapa, jipime chukua fomu. 27 ikifika, kama unamweza Sharifu, jipime chukua fomu. Unaruhusiwa, ni haki yako tu. Sasa kama unaona fulani anataka nafasi yangu, fanya kazi sasa ya chama. Kama kufanya atakutoa kweli pembeni. CCM oye! Sasa nasema hili tupunguze maneno. Na kampeni bado. Na wale wenye nia basi jificheni mapema, na sio saa mapema mnatia pressure wenzenu. Wanashindwa kufanya kazi. Madiwani wangapi? Wabunge wangapi? Sisi wilayani tumejipanga kwa mwaka huu, mshaambia hakuna goli la mezani, halipatikani. So mimi nende kule TFF nikakate mfaa, pointi 3 za mezani hazipo uwanjani. Tutashinda katika dakika 90 pale uwanjani, tunataka tumjue nani ni nani, ni nani ndio nani. Hakuna baadaye wewe kunia, hakuna. No penalty hakuna. Kwenye nini? Kwenye chama. CCM oye! CCM oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Siwasikii kina mama. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Mariamu Mkali? Nani kama Mkenge? Nani kama Ridhiwani? Hao habari ndio hizo. Sasa ukitaka kujipima wewe, fanya kazi ili uwe kiongozi ndani ya chama chetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Bagamoyo Mariam Mkali amewasihi sana wanawake wote katika kuzingatia masuala ya malezi kwa watoto, kwani matukio ya ukatili yamekuwa mengi ya kusikitisha, na kugusia suala la uchaguzi ili kuwaomba wanawake kuwa na umoja pamoja na mshikamano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi leo ni wiki yetu ya maadhimisho ya UWT. Tunasema siasa na uchumi, uchumi na siasa. Popote penye maendeleo hapakosekani mwanamke, na maendeleo ya kweli lazima pawe na mwanamke mwenye akili na busara. Na imani wanawake wote tulioko hapa ni wanawake wenye akili na busara. Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atuongezee busara na akili. Nipende kusema Wanawake wenzangu, tuko katika wakati mgumu sana. Dunia ina mambo mengi, dunia ina mihangaiko mengi, maisha yamekuwa magumu. Ni kweli tunahangaika kutafuta riziki, lakini jambo kubwa zaidi, tunapokwenda kwenye biashara zetu na kazi zetu, tusisahau malezi ya watoto wetu majumbani, kwa sababu hali ya ukatili kwa watoto ni kubwa sana. Tuwe makini na watoto wetu, tutafute riziki, lakini tuangalie watoto. Hali kadhalika upande wa pili, nipende kuwaambia wanawake wenzangu, tuna baadhi ya wakina mama hapa wana wazazi wao, baba zao na mama zao. Wako watu ambao hawathamini wazazi wao, wanawatukana, hawawajali. Mtu anakula mamake anashinda njaa. Ndio maana neema zinapotea, riziki zinakuwa ngumu. Tuwaangalie wazazi wetu, ndiyo pepo yetu ya duniani. Turejee kwa Mwenyezi Mungu, tufanye ibada, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu hatuwezi. Niwaombe sana kwenye hilo. Tunatoka 23 tunakwenda 24, 25. Ni kipindi cha uchaguzi. Kina mama, mshikamano na umoja ndio utakaotuvusha kwenye uchaguzi kipindi kijacho. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatutegemea kina mama kwenye uchaguzi. Msingi wa uchaguzi wa 2025 ni 2024. Tukiweza kuchagua viongozi walio bora kipindi cha 2024, tuna matumaini 2025 tunatoboa bila tatizo. Niwaombe sana kina mama, tukishikamana na kina baba, kwa sababu wanawake jeshi kubwa, tukishikamana na kina baba hakika tutaweza. Tunakwenda kwenye kipindi ambacho kina upinzani, lazima tuwe makini, watu watoe tofauti zao, washikamane, twende kwenye uchaguzi. Kwenye chaguzi za 2024, kina mama tujitoe, tuchukue fomu, tugombee nafasi hizo. Mwanamke kwanza, wanaume watatusubiri.
Kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, Risasi Mohamed wa Bagamoyo TV.